Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kama kawaida, tunaweza tukaliona chopa likiwa limetua hapo. Konde Gang wako ndani, lakini pia Konde Gang wakiwa wamezunguka eneo la tukio ambalo unaweza ukawa unaliona. Sasa ambacho kinaendelea hapa eneo la tukio ni kama ambavyo unaweza ukawa unaona ya kwamba Harmonize ameshatua, lakini pia ndani ya hili helicopter ambalo unaweza ukawa unaliona hapo yupo Sara, mrembo pekee ambaye amekuwa akimdhamini Harmonize karibia kwa kila jambo ambalo limekuwa likiendelea. Lakini pia ambacho ningetamani kuambia ni kwamba kama ambavyo eneo linaweza likawa linaonekana, Mtwara imejaliwa kuwa na eneo ambalo limejaliwa kuwa na rutuba ya kutosha, lakini pia eneo ambalo pia limekuwa na uwazi wa hali ya juu zaidi. Eneo ambalo hii helikopta imetua ni eneo la uwanja ambapo ndipo ambapo wao wameamua kufikia ili kuweza kufanikisha kila ambacho walikuwa wamekilenga kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atakuwa amewajalia. Pembezoni unaweza kumuona Mudi Mnyama ambaye huyu ndio bodyguard pekee ambaye amekaa pembezoni mwa Sara. Hapa upande wa mbele kabisa mwa helikopta ndio mtu pekee ambaye amekuwa akihakikisha kwamba ulinzi unafanyika vile ipasavyo. Hapa napo pia unaweza kuwa unaona watu wamekuwa ni wengi, wamekusanyana, kila mmoja anaambiwa, e bwana, kaa chini nione kinachoendelea mbele, kaa chini nione nini ambacho Harmonize ameamua kuja kukifanya. So watu ni wengi wamekusanyana barabara, tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanadhania. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanakuambia kwamba Mondi ni lazima ataua. Of course tunaweza tukawa tunaona hapa idadi kubwa ya watu pia kwa upande wa Harmonize imekuwa ni ya hatari sana. Hapa hakuna cha kamera, hakuna cha nini, hakuna cha editing. Yani hapa kinachofanyika ni kwamba mtu ameshika simu na anaruka live kupitia media ambayo mnaweza mkawa mnaiona hapa, lakini HBTV tumewasogezea kila jambo ili muweze kulipata pia live kupitia hapa ndani ya HBTV. Pembezoni kuna watu ambao wamepita hapo, walikuwa wameshikilia mabango ya Harmonize ambayo yameandikwa Konde Boy, lakini alikuwa ameandikwa kwa wino fulani hivi wa blue. Na pia kama ambavyo mnaweza mkawa mnaona hapa, helikopta bado inazidi kupepea. Tunaweza tukaona pia Panga Boy linazidi kuzunguka kule, haijafikia hatua ya kusimama, na mambo yako kama ambavyo unaweza ukawa unashuhudia. Jeshi la watu limekuwa ni hatari sana, uwanja mzima umefunika, uwanja mzima wa watu wamejaa kuliko kawaida. Hapa kila mmoja akiwa na ya kwake, mmoja ameshika simu, mwingine hapa pembezoni anatumia macho kama simu. Kuna wengine ambao wameshika kamera zao pia kuhakikisha kwamba hakuna jambo ambalo linawapita. Has_billion straight tunawasogezea habari nzima nikiwa Kigoma, lakini tumefika kule ambapo Harmonize pia yupo. Najaribu kulinganisha kila ambacho nilikuwa nakiona Kigoma na hiki ambacho nakiona hapa live, kama ambavyo pia na nyie mnaweza mkawa mnaona, utagundua ya kwamba Harmonize pia amefutia. Yani watu ambao wako hapa ni balaa, haijawahi kutokea. Mimi sasa hapa naomba nikae kimya, uangalie wewe mwenyewe mwanzo hadi mwisho, usije ukakatisha video ambayo iko inaendelea hapa, usije kila ambacho kiko kinaendelea. Make sure kwamba umetazama mwanzo hadi mwisho. Ungane pamoja tukatazame sasa kila ambacho kinaendelea kwenye hii video.
Bwana, kama ambavyo unaweza ukawa unaona hapo, unaambiwa kushuka na chopa, walinzi ndo kama hivyo wanakimbizana kuhakikisha kwamba wanaenda kumfungulia mlango Harmonize. Lakini pia ndani mwake kwenye hiyo ndege anapatikana pia Sara ambaye ndio mrembo pekee ambaye anamdhamini Harmonize kwa kila jambo ambalo liko linaendelea leo, kama ambavyo unaweza ukawa unaona ndani ya chopa ambayo imeandikwa Konde Boy. Pembezoni naona mlango umefunguliwa hapa na anayeonekana ndani ni Sara, mrembo pekee wa Harmonize, yani wa ubani ama usingizi wa Harmonize, ambaye amekuwa akimsindikiza karibia kwenye kila shughuli ambayo imekuwa ikiendelea. Lakini pia pembezoni mnaweza mkaona ndege imetua eneo ambalo ni kama uwanjani fulani hivi, na pembezoni kama tunavyofahamu ya kwamba Mtwara ni sehemu pekee ambayo imejaliwa kuwa na ardhi yenye rutuba nyingi. So pembezoni kuna baadhi ya miti ambayo inaonekana kama pia mkawa naona hapo. Has video ni kazi yangu ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inawapita kama nilivyowaambia. So naomba niwaache then tuangalie tukio zima ambavyo liko linaendelea.
Nini clip ama? Hebu pale ama kupitia airdrop unaenda naye.
Yeah. Nataka ni test kama inafanya.